Usajili bado haujafunguliwa na ukifunguliwa tunaweza tukazungumzia masuala ya usajili. Sasa hivi bado tuna mechi 11 za ligi za kucheza na tuna mechi 2 za FA za kucheza kwa maana ya nusu finali na finali kama tutafika. Kwa hiyo acha concentration yetu iwe hapo na wachezaji wetu wajikite hapo. Na tumpe nafasi pia mwalimu kuendelea kuassess kikosi chake. Kama atamhitaji Aziz Ki baadaye atakuja kusema kwamba kwenye kikosi chake anahitaji nini na nini na kwa wakati gani ili tuweze kumkamilishia kwenye usajili. Lakini kwa sasa zinabaki kuwa tetesi tu, na kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, klabu ambayo ni star club, ina nyota 2. Kwa hiyo ni kwamba kila star anayeng'aa huko watu wangetamani kumhusisha na timu yao ya Yanga, watu wangetamani kwamba aje kuichezea Yanga. Kwa hiyo hili tunaendelea kulipokea kama changamoto. Wakati huo pia tukiendelea kumfuatilia huyo Aziz Ki kama kweli ni miongoni mwa wachezaji wanaofaa kuja Yanga kwa kiwango chake, na je mwalimu na yeye amekwisha lisikia hilo jina, je anahitaji mchezaji wa aina hiyo? Kwa sababu sio tu kwamba kila anayeng'ara anaweza kuja kwenye kikosi cha Yanga. Kuna mabeki wengi wazuri sana wanang'ara huko, lakini tuna Mwamnyeto, tuna Dickson Job. Je, tunahitaji kuchange au tunahitaji kufanya kitu gani? Kwa hiyo mwalimu pia ataamua muda utakapokuwa umefika. Alama tatu za Namungo, ushindi dhidi ya Namungo ni alama tatu ambazo sisi kwetu haziwezi kuwa chachu hata kidogo kuelekea kwenye mchezo wa Simba, kwa sababu tunajua kwamba hawa Namungo ni miongoni mwa zile timu 4 ambazo zilitajwa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba tunawafunga tu na hatuangalii kama ni chachu au namna gani, tutawafunga ili tuweze kuwaziba midomo wale ambao walitegemea kwamba Namungo ni timu ambayo inaweza kutusimamisha sisi kuelekea labda kwenye mechi yao au kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Hilo ndo la muhimu kwetu.